Kazi kwa sababu kiukweli nilikuwa kama nimetulia hivi kwa muda, sababu nilikuwa kwenye radio na nini. Kwa hiyo sasa hivi tuzo kama imeniamsha. Yeah, yani imenipa wake up call, hey Monalisa, you need to do something. Kwa hiyo baada ya hii tuzo natumaini wapenzi wangu wataona kazi nyingi zaidi. Kwa sababu nilikuwa naendelea kufanya kazi za sanaa lakini nje ya filamu. Yeah, nilikuwa nafundisha wanafunzi kuhusiana na sanaa, naenda mikoani. Kwa hiyo watu wengi wananiambia, mbona hatukuoni? Yani Monalisa, mbona hatukuoni? Nipo, ila walikuwa hawanioni kwenye filamu. Sasa nadhani sasa hivi nitarudi tena rasmi.
Ulivyoshuka kutoka Ghana pale airport, ghafla ukaona sura ya Wema Sepetu, lakini pia ukamwona Riyama Ally. Tuzo yako imemaliza utata kati ya Wema Sepetu na Riyama Ally. Tuambie kitu ambacho ulikiona wakati ule kikiendelea, kilikuwa kinakuweka katika wakati gani?
No, kwa sababu mimi sidhani kama walikuwa wana utata wowote. Walikuwa wana utata? Sijui kama walikuwa wana utata, kwa sababu kesi ya Riyama mimi naijua, yani yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza pengine kunipigia na tuliongea sana kuhusiana na zile tuzo, na sidhani kama alikuwa analalamikia kama watu wengine walivyoichukulia. Unajua kila mtu ana mtazamo wake, lakini nilifurahi kusema kweli kuwaona. Kwanza I didn't expect, kwa sababu ilikuwa ni karibu saa 10 alfajiri za asubuhi. Kwa hiyo yani nilivyowaona kwa kweli nilifurahi sana, nilifarijika sana kwamba wasanii wenzangu wana appreciate kile ninachofanya, wameacha usingizi wao, wameacha kazi zao na kuja kunipokea. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nimefurahi na nawaambia jamani, tusiwe tuna kama kuna malumbano yoyote yaishe tu, yani let's love each other, let's enjoy maisha na tufanye kazi zetu vizuri.